Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nimpongeze waziri kwa kazi nzuri anayoifanya. Kwa kweli tumtendee haki yake. Tatizo alilonalo tu ni moja, upatikanaji wa pesa kwake umekuwa shida sana, na miradi mingi ya REA imechelewa kwa ajili ya upatikanaji wa pesa. Kwa mfano mkoa wa Morogoro, mkandarasi mpaka leo hii bado hajaanza kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili naomba niendeleze kwa mchangiaji ambaye aliyeisha, lakini mimi naomba aliyemaliza kuchangia, lakini mimi naomba nipingane naye. Kidunia, kitakwimu, chanzo kikubwa cha umeme ambayo kinaongoza kwa asilimia kubwa, cha kwanza ni makaa ya mawe, ya pili ni gesi na ya tatu ni maji. Na kwa nini maji imeshika nafasi ya tatu? Kwa sababu nchi nyingi hasa za Ulaya hawana mito ya kutosheleza ya uzalishaji wa maji, kwa kuwa kipindi kingi sana cha mwaka mito ile inakuwa ni barafu, kwa hiyo wanashindwa kuzalisha umeme kwa ajili ya barafu. Na kingine, nchi nyingi kutokana na maendeleo ya viwanda ile mito imeharibika, kwa hiyo wanashindwa kuzalisha umeme kwa njia ya maji. Sio kwamba hawapendi, hawana. Na niwape kwa asilimia tu, China wanazalisha umeme wa maji kwa asilimia 18, Marekani asilimia 6, Japani asilimia 5, Russia asilimia 16, India asilimia 20, Ufaransa asilimia 14, Brazil asilimia 11. Sio kwamba hawapendi, hawana. Na kwa nini maji? Maji kwanza yanapatikana kwa urahisi, sawa. Kingine hayaharibu mazingira kama wanavyosema, hakuna air pollution, hamna nini, gharama zake ni nafuu, low operating cost. Kwa hiyo msituchanganye. Biashara ya umeme ni ya mataifa makubwa. Kama nyinyi wanawahonga, sisi hawawezi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe tahadhari kwenye mradi wa Stiegler's. Wengi wanaongea lakini hawajui nini kilichomo ndani yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bonde la Mto Kilombero ambalo ndio maji yale yanapita, wakazi wanaondolewa mle wanazidi 100,000, mifugo inayoondolewa inazidi 250,000. Tahadhari yangu sasa ambayo napenda kuipa serikali yangu, wale watu tunawaondoa kwenye lile bonde sasa hivi wanaondoka kwenda kwenye vile vijiji ambayo ile mito sasa inatokea. Tunawaondoa kwenye njia, tunawapeleka kwenye vyanzo. Naishauri serikali kufanya mpango wa dharura kuhakikisha wale ng'ombe 200,000, ile mifugo 200,000 inayoondoka kule tunaiandalia mazingira madhubuti kwa ajili ya kutoharibu mazingira maeneo yale ambayo wanaendelea kuishi. Wale wakulima tunavyowaondoa mle, tufanye miradi mikubwa ya umwagiliaji katika yale maeneo ambayo wanaenda kuhakikisha hawatoharibu mazingira ya mito, vile vyanzo vya mito na vingine. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa kushirikiana na wizara hizi, Maliasili, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Uvuvi, Wizara ya Maji na Mazingira, mkae kwa pamoja muangalie swala hili mtalitatuaje. La sivyo, kama mnachukua hizo bilioni 700 mnaenda kuanzisha huo mradi, mtakapomaliza huo mradi huku mtakuta mito tayari imeshakauka. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba sana, kwa sababu kutoka Ulanga peke yake kuna mito zaidi ya 52 ambayo inamwaga maji mto Kilombero. Sasa hawa watu 100,000 wanaotoka kwenye hili bonde wanaenda kuishi huko kwenye vyanzo vya mito. Kwa hiyo mradi mnamaliza kujenga mradi na maji hakuna. Kwa hiyo nilikuwa naomba tahadhari kubwa ichukuliwe kwenye mradi huu. Asante sana.